Z Anto, nakumbuka kama ametuambia kwamba Ijumaa anasitisha kuachia wimbo kwa sababu Tundu Lisu amepigwa risasi kwa ajili ya kupisha watu waendelee kufanya maombi kuhusiana na mheshimiwa Tundu Lisu. Leo unaachia hii ngoma ukiwa unamaanisha nini? Kwanza, taarifa za Tundu Lisu kupigwa risasi ulizipata ukiwa wapi na ulizipokea vipi mzee?
Issue unajua, wakati najitokeza, kulikuwa na bahati mbaya kwamba sehemu ambayo niliyopo ilikuwa network kwanza inasumbua sana. Kwa hiyo taarifa zimetokea takriban masaa mawili au matatu yalikuwa yamepita, tukio limeshatokea, lakini mimi sina habari.
Yeah.
Kwa sababu nimekuja tumekaa tumepiga simu na bosi wangu, tunapanga mashambulizi namna gani tuweza kuiachia kazi yetu, kazi mpya tuliyokuwa nayo. Lakini kwa bahati mbaya kuja kupigiwa simu, bwana, kuna tukio la Tundu Lisu kupigwa risasi, umesikia? Tuna kwamba hii taarifa sisi hatujazipata bado. Kwa sababu inabidi tuondoke katika lile eneo, sababu kwa network hakuna, sababu labda tujaribu kuingia mitandaoni tuone nini ambacho kinaendelea. Bahati nzuri tumetoka katika lile eneo kwenda kuangalia ile tukio, kwa kweli tukio liko serious. Akasema basi kama ni hivi, tukashauriana na bosi, tukasema bwana, hatuwezi kuachia kazi msimu huu kwa sababu tukio ni kubwa mno, kwa hatuwezi kurelease nyimbo wakati huu. Kwa badala yake inabidi tukae tuangalie hali halisi na hatima ya mheshimiwa itakuwaje, kwa sababu naamini kwa Tanzania nzima lazima itakuwa na nini, imepata mtingishiko kwa tukio ambalo limetokea.
Sure.
Kwa hiyo sisi wenyewe tukawa ni moja kati ya watu ambao wameguswa na ile tukio, kwa sababu kwanza hatukutegemea kwamba ndani ya Tanzania inawezekana ikajitokeza tukio kubwa kama hili, hatukuwahi kufikiria kabisa. Na sasa kwa hiyo issue ikija kwenye gusa kwa nafasi kubwa kulingana na hiki kitu kwamba ni kigeni katika taifa letu. Nikasema basi sina budi na ni ukiangalia hiki kitu kwa sababu jamii nzima naamini kwa wakati huu macho yao yako hapo. Hii ndio ilikuwa point yangu pia.
Okay. Uliahidi kuachia ngoma wiki hii hapa na umeachia hii hapa ambayo Pray for Tundu Lisu. Naamini haikuwa pia kwenye mipango. Official ile ngoma ambayo ulikuwa una promote kwamba unaachia ni lini sasa unaachia?
Nilikuwa nimetoa gap kama za siku 7 za kuangalia kwanza hatima ya mheshimiwa, afya yake itakuwaje. Na pia kuangalia nani, kwa sababu unajua sasa watu wamekaa attention pia sana kwa nani, kuangalia tu nani hali halisi ya nini ya uzima wa mheshimiwa utakuwaje pia. Nasema sasa pia kuachia kazi msimu huu haraka haraka, nasema hapana, bado ni bora, kwa sababu hata kazi ambayo nimefanya nilifanya kwa kushtukiza mno. Nilikaa tu nikampigia simu Mazuu, kwa sababu Mazuu, kuna tukio kubwa sana limetokea na kuna haja ya kufanya kitu kwa ajili ya ile tukio. Basi kama uko studio, sio njoo studio fast. Sababu nikimbia studio, tukafika tukatengeneza kazi, kama kutengeneza kazi ilikuwa ni usiku. Tengeneza kazi asubuhi, si kazi kabidi tuanze kuiachia mitandaoni. Ma Instagram, ma Facebook, wapi, kwa sababu tuanze kuisambaza katika mazingira kama haya. Kwa mwisho wa siku ikawa hatuna jinsi. Baada ya hapo ikabidi tusitishe kazi kuanzia hapo. Na baada ya hapo tukasema basi kama ni hizo nyimbo tuipatie wiki nzima kwanza, kusudi kila mmoja ujumbe umfikie na kila mmoja kwa imani yake aweze, walau hata dakika moja aweze kumwombea dua mheshimiwa arudi katika hali ya kawaida, ili challenge bungeni ziwepo kama kawaida. Kwa hiyo tukastop kuanzia hapo. Kwa hiyo sisi tunaachia gap ndani ya wiki moja, baada hapo tuangalie hatima tuone kazi yetu tutaianzaje tena.
Kwa hiyo mpaka wiki ijayo manake.
Tunafikiria hilo, ingawa sasa bado hatujapata jibu kamili kwa sisi, mimi na kabineti yangu, kwa sababu kuna wengine wanapendekeza Ijumaa tuachie kazi rasmi, lakini wengine wanasema hapana, tuiachie kuanzia Jumatatu. Kwa hiyo tunavutana hapo.
Na hiyo kazi ambayo unatarajia kuachia umefanya na nani?
Hii kazi nimefanya peke yangu.
Nazungumzia kwa upande wa producer yani.
Kaifanya Mazuu pia. Kaifanya Mazuu hii kazi. Ingawa imetengenezwa na producer wawili. Producer wa kwanza ni kuna msanii mmoja anaitwa Momba. Momba ndo ambaye alitengeneza hiyo beat. Wakati Mazuu alifanyia master.
Najua watu wamekumisi sana Z Anto, sijui kama unaamini hiyo ngoma ambayo unarudi nayo inaweza kumrudisha Z Anto yule ambaye watu wamemisi na ikafanya ukae kwenye kiti kile ambacho ulikuwepo kipindi kile.
Bila shaka, kwa sababu ikiwa naamini kuwa kazi ambayo niliweza kuifanya kwa muda mdogo na ni kazi ambayo pia sikuwahi kukaa nikaifikiria kichwani kwangu, lakini tukio limetokea nikaweza kuitengeneza kazi ambayo sasa hivi naona mitandaoni imekuwa ni gumzo, kila sehemu imekuwa gumzo hii kazi. Naamini kwa kazi ambayo tayari nimejiandaa nayo itakuwa ni kubwa zaidi ya kwa uwezo upo, nguvu bado ipo, kwa sababu ni kazi mimi sina promotion nayo hii kazi ya Tundu Lisu, lakini mwisho siku hii kazi naona imekuwa ni kubwa mno kuliko matarajio yangu, na sikuwa nimepeleka radio, sikuwa nimepeleka hapo, lakini naona watu wa radio wanaisupport vizuri, media, waandishi wa habari wanaisupport vizuri, raia wamepokea vizuri. Kwa naamini kwa uwezo wangu bado ni mkubwa mno, kwa naamini kwa nitasimama katika nafasi yangu.
Hiyo ngoma ambayo inakuja unaachia audio na video au unaachia video au unaachia audio peke yake?
Project ambayo inakuja nadhani tuna uwezo yaani tunatanguliza video kwanza. Video tunayo mkononi. Kwa tutanguliza video, baadaye audio itafuata.
Haina noma. Hivi unapokuwa unasikia labda watu wasiojulikana, kichwani mwako unakuwa unavuta picha gani mzee?
Sasa hii sio nakuwa nashindwa kulijibu kwa sababu unajua mimi ni mtu ambaye sipo karibu sana na stori za siasa. Ni habari za kisiasa siasa, habari za serikali serikali hizi bwana, mimi niko tofauti nazo sana, ni sana kupata maelezo. Lakini napokuja kusikia matukio kwamba ya watu wasiojulikana, yote kinani kiuhalisia, vitu vinawezekana kwa sababu watu wanapotokea tukio kama hili hapa, watu wanatengeneza mazingira, pengine labda ni upinzani ndio chanzo cha tatizo, vyama labda ni chanzo cha tatizo, watu wanachukulia hivyo, lakini kiukweli mimi siko katika mtazamo kama huo, kwa sababu yawezekana. Unajua, mara nyingi ndio maana hata sisi binadamu huwa tunaambiwaga sio jambo zuri kumuonyeshea mwenzako kidole ukamwambia kauli kali, kwa sababu ya Mungu ni mengi. Unaweza kumuonyeshea mwenzako ukamwambia bwana wewe utaona, alafu mwisho siku akatoka zake hapa kaenda kukutana na mtu ambaye yaani hakutarajia kukutana naye akamfanya kitu kibaya, mwisho siku kwa sababu watu hawajaliona ile tukio nani aliyefanya, hata kudhania wewe uliyetamka ile kauli. Inawezekana. Sasa kupitia hivyo watu wasitengeneze picha pengine kwamba labda masuala ya kivyama au masuala ya kisiasa ndio chanzo cha yale. Pengine yeye Tundu Lissu ni binadamu, pengine labda ana hitilafu, alikuwa na hitilafu na watu, ama kulikuwa na watu ambao wanamchukia tu tangia hapo, haijalishi kama ni ndugu, marafiki, jamii za namna gani, haijulikani. Sawa, yeye ana maadui wengi tofauti na watu wa serikali, na maadui wengi, kila binadamu yuko hivyo. So inawezekana sisi tukadhania bwana ilikuwa limekaa swala la kivyama, lakini ni swala la upande wa pili. Kwa tukizungumzia watu wasiojulikana, mimi nasema hivyo hivyo kwamba inawezekana kweli watu hawajulikani, yote yapo.
Sawa sawa mzee. Jambo la kukamilisha, labda kuambia mashabiki wako kuhusiana na ngoma ambayo inakuja, una kipi cha kushare nao?
Title ambayo nataka niwaachie wakati huu, track yangu mpya inaitwa Kacheza Unapochezaga. Sasa hiyo kazi imeongelea nini? Naifunika hapo. Tuombe Mungu wiki ijayo tuone.
Haina noma mwanangu, kacheza unakochezaga pia.
Shukran.
E bana, Zero Planet kama kawa tumekamilisha pia kuhusiana na Z Anto. Ni time ya kwake DJ Issa da Platinum, ke DJ Issa da Platinum, ke DJ.